Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea hapa na taarifa mbalimbali za vita vinavyoendelea huko duniani, hususan Ulaya Mashariki, lakini pia vile vile Mashariki ya Kati. Na leo ni huko Ulaya Mashariki ambako Zelensky amepoteza subira na uvumilivu umemshinda na anapaza sauti yake kuelekea magharibi. Na Zelensky hajafurahishwa na usambazaji wa silaha, kwa hivyo anashutumu washirika wake kwa kuchelewesha usambazaji wa makombora ya masafa marefu kwa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Pia anatumai kuwa hii itasaidia kuharakisha uamuzi wa kuondoa vikwazo na kuruhusu matumizi ya silaha za magharibi kwa mashambulizi ndani ya eneo la Urusi, mashambulizi ya masafa marefu, kwa sababu tukumbuke kuwa pale Zelensky amepewa hizi ATACMS, HIMARS, lakini pia na mifumo mingine ya ulinzi na makombora pia ambayo amesha spot kabisa ndani ya Urusi kuwa anaweza akashambulia wapi. Na ndio maana unaona katika hatua zake za kufanya hivyo na kuwahakikishia mabosi zake kuwa anaweza akafanya hivyo, basi akajiingiza kichwa kichwa huko Kursk. Sasa wanajeshi wake wanaendelea kukaangwa. Lakini vita nchini Ukraine vitaisha ndani ya siku 15 tu bila msaada wa magharibi. Hii ni kauli ya mkuu wa diplomasia ya Ulaya. Watu wengi wanataka vita iishe haraka iwezekanavyo, kuanzia na wa Ukraine wenyewe. Lakini jinsi inavyotokea ni muhimu. Tukiacha kuunga mkono Ukraine, vita vitaisha baada ya siku 15 na Putin atakuwa ametimiza malengo yake. Je, tunataka hii kwa usalama wetu wenyewe kwa wazungu? Hii ni Bwana Joseph Borrell alikuwa anaongea, huyu ambaye ni mkuu wa diplomasia ya Ulaya. Hapo awali, waziri wa ulinzi wa Ukraine pia alisema kuwa Kyiv inategemea washirika wake kwa 80%. Sasa ndo maana Zelensky imebidi aanze kutupa lawama, uvumilivu umemshinda. Lakini wakati huo waziri mkuu wa Slovakia amesema hivi, vita nchini Ukraine vinaendelea kwa sababu ya tamaa ya magharibi ya kutaka Urusi kuwapigia magoti Umoja wa Ulaya. Robert Fico alibainisha kuwa watu wanakufa kutokana na mzozo huu na alionyesha wasiwasi juu ya msaada ambao Ulaya inatoa kwa umwagikaji damu wa raia wasiokuwa na hatia. Kyiv inafanya mazungumzo mafupi kuhusu makubaliano ya amani ambayo ingeifanya Urusi kuendelea na udhibiti wa maeneo ya Ukraine inayo yadhibiti, lakini haitambui mamlaka yake juu yao. Hii ni kwa mujibu wa Financial Times. Anasema bila shaka kuna mazungumzo kuhusu mpango ambapo Urusi inadhibiti takriban 1/5 ya Ukraine, ingawa mamlaka ya Urusi haitambuliwi, huku nchi nyingine ikiruhusiwa kujiunga na NATO au kupata dhamana sawa na za usalama. Chapisho linafafanua hali inavyofanana na jinsi Ujerumani Magharibi ilivyojipanga upya na kuunganishwa na Umoja wa Ulaya wakati wa vita baridi. Sasa hizi ni taarifa kutoka huko, lakini tuingie sasa kwenye uwanja wa vita wenyewe. Ni kuwa adui alijaribu kushambulia eneo la Kursk. Kulingana na data ya awali, mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua makombora 4 ambayo baadaye yalianguka chini. Vyombo vya habari vinadai moto ulianza kilomita 5 kutoka kituo hicho. Kursk NPP inafanya kazi kama kawaida. Mandhari nyuma ya mionzi ni ya kawaida, shirika la habari la Rosenergoatom linaripoti. Asema katika eneo la Kurchatov, UAV ya aina ya ndege ya Ukraine ilikandamizwa na mifumo ya vita ya kielektroniki. Kama matokeo ya kuanguka kwake, milipuko ilitokea katika jengo ambalo halihusiani na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk. Huduma za dharura zinafanya kazi katika eneo la tukio, Gavana Smirnov anaripoti. Jeshi la Urusi linasukuma ulinzi wa adui katika mwelekeo wa Kurakovoski na Pokrovski. Wachambuzi wa kijeshi Wa Ukraine wathibitisha habari kuhusu mafanikio mapya ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Mwelekeo wa Krokovoski, sehemu iliyobaki ya kaskazini magharibi ya Krasnogorovka, ilikuja chini ya udhibiti wa askari wa Urusi. Mji huo uliokombolewa mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 2024. Vyanzo vya Kiukraine hatimaye zilithibitisha ukombozi kamili wa mji. Mapigano yanaendelea karibu na Katerinovka kwa sehemu ya kati ya Maximilianovka kwa mwelekeo wa Ostrovka na Alexandropov. Mwelekeo wa Pokrovski, hali katika eneo la Sukurino inaendelea kuzorota. Jana wanamgambo wa vyombo vya habari vya Kiukraine walitangaza uhamisho kamili wa makazi chini ya udhibiti wa Kirusi. Jeshi la Urusi linashinikiza katika sehemu ya magharibi iliyobaki na makazi na kati maeneo ya jirani ili kunyoosha vikosi vya wanajeshi wa Kiukraini. Bado vita vinaendelea. Kupotea au kupoteza kwa Ugledar ni pigo kubwa kwa safu ya ulinzi ya Ukraine. Ugledar ni jiji kuu la ngome katika mwelekeo wa Donetsk kusini kwenye makutano ya sehemu za Zaporizhia na Donetsk za mbele. Jiji lililosimama juu ya kilima liligeuzwa na adui kuwa ngome yenye nguvu, njia ambazo zilichimbwa sana zikilengwa kwa mizinga na kuonekana wazi na kufanya mashambulizi yoyote kuwa magumu. Ugledar ni muhimu kimkakati kwa usalama wa eneo la Azov la Urusi kama ukanda wa ardhini kuelekea Crimea, na haitawezekana kwa adui kusukumwa kutoka umo kuweka idadi ya njia muhimu chini ya udhibiti wa mizinga. Kupotea kwa Ugledar ni pigo kubwa kwa ulinzi wa Ukraine na pia kunatambulika katika Kivu. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilipata fursa ya kufyatua barabara muhimu zinazotumiwa na wavamizi kwa silaha za mapipa, barabara za magari Volnovakha, Mariupol na reli ya Azov ambayo shirikisho la Urusi linalenga. Reli itaanza kufanya kazi katika msimu wa joto na kwanza mizigo itaenda peke yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko. Lakini kwa kuipoteza Ugledar Ocheretino, maendeleo, Zelensky alitoa cheo cha jenerali kwa kamanda wa kikundi cha mbinu Donetsk kilichohusisha na kushindwa kwa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Agizo la rais linazungumzia kukabidhi cheo cha brigedia jenerali kwa Kanali Alexander Lutsenko. Mbunge Mariana Bezuhla anaandika kwamba ni Lutsenko ambaye anahusika na kushindwa katika mwelekeo wa Pokrovski. Amekuwa akiongoza kundi hili la wanajeshi tangu kutokea kwa mafanikio huko Ocheretino mnamo Agosti, wiki chache baada ya Warusi kuteka maendeleo, na watu walikuwa wakitoka nje ya eneo hilo kadiri walivyoweza, na bila amri yake alipokea agizo la Bogdan digrii ya pili. Sasa amepandishwa cheo na kuwa mkuu baada tu ya brigedi ya 72. Ilibidi kwa uhuru na bila amri kutoka nje ya kuzingirwa kwa muda mrefu huko Ugledar. Brigedi ya 72 iliyochoka, vitengo vilivyounganishwa na washirika walipokea kazi mpya za kuzimu badala ya kufufua. Haya, raia 116 walijificha katika kijiji wakati wa shambulio la Ugledar kungojea jeshi la Urusi. Hawakutaka kwenda na kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Jeshi la Urusi huzunguka nyumba na raia kujificha kwenye makazi, wanazungumza na watu kujua mahitaji yao na kutoa usaidizi unaohitajika, na wapiganaji huleta maji, chakula na dawa kwa watu. Hii ni tofauti na wanajeshi wa Ukraine ambao wao wakikuta raia basi wakati mwingine huwa wanawaua. Ndio maana raia hawa waliojificha katika kijiji hiki wakawa wanasubiri wanajeshi wa Urusi waje, kwa sababu Urusi wana utu. Kuharibiwa kwa makombora ya Urusi juu ya Ukraine na jeshi la NATO kutahusisha Marekani katika mzozo wa silaha. Haya yamesemwa katika mkutano na naibu msemaji wa Pentagon. Mamlaka za Marekani zinaamini kuwa Ukraine inaweza kufanya operesheni za kijeshi kwa uhuru, aliongeza Sabrina Singh. Ukraine inataka kuhamasisha watu wengine 20,000 kufikia mwisho wa mwaka, lakini matarajio si ya matumaini. Hii ni kulingana na The Times. Anasema afisa mmoja kutoka Odessa aliambia chapisho kuwa inawezekana kuvutia 20% pekee ya idadi inayohitajika ya watu wanaoandikishwa kutokana na ufisadi, uhaba wa wafanyakazi na matatizo ya kiafya miongoni mwa waliohamasishwa. Pia alitoa wito kwa NATO kuingilia kati kuangalia taratibu za kujiandikisha nchini Ukraine na kutumia sehemu ya pesa zilizochangwa na washirika wa magharibi kuongeza mishahara ya wanajeshi wa Ukraine. Wakati huo huo, Kyiv inaendelea kukamata wanaume barabarani na kuwatupa kwenye uwanja wa machinjio, ikijaribu kwa nguvu zake zote kuongeza jeshi na kupoteza vita. Vita vikali vinaendelea pande zote mbili. Sasa huu umekuwa ni mtindo wa Volodymyr Zelensky kukamata watu wanaume wanaotembea barabarani na kuwapeleka jeshini. Sasa kumbuka, hawa watu hawana mafunzo. Kwa hiyo wakiingia kwenye uwanja wa vita, ndo maana wanauawa sana, kwa sababu ni mtu umemkamata, haujamfundisha, yani umemkamata ili aende tu, ni kama kuongeza idadi hivi, yani huyu mtu hana mafunzo hata ya mgambo. Mgambo ana mafunzo kuliko huyu anayepelekwa kwenye vita, ndo maana unaona wanauawa. Sasa watu tukiwaambia wasema, nyinyi mnapendelea Urusi, ndo maana mnaongea hivyo, mbona amuongelei habari za kuuawa kwa wanajeshi wa Urusi? Sasa kumbuka, Urusi pale ana jeshi kubwa kuliko Ukraine na mikakati pia ni mikubwa kuliko Ukraine, lakini Ukraine wanachukua watu tu kuwapeleka kule vitani na kule wakifika wanaendelea kuchinjwa huko. Ndio maana uweze kuelewa hilo. Sasa jeshi la Urusi liliingia sehemu ya mashariki ya Toretsk. Mapigano ni halisi kwa kila mlango, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinaripoti hiyo. Vikosi vya jeshi la Urusi viliingia kwenye viunga vya mashariki mwa jiji na kusonga mbele kando ya mtaa wa kati kuelekea mgodi wa kati, na mwishowe wakagundua kikosi cha mkakati cha wanajeshi wa Ukraine huko Luhansk. Warusi wamesonga mbele katika mitaa ya Togovaya na Rudinichinaya na wanaendelea na mashambulizi kuelekea mgodi wa kati na upande wa kaskazini kando ya mitaa iliyotajwa, wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine waliandika siku moja iliyopita. Lakini maskauti wa kitengo cha ndege za Tula kinachokomboa eneo la Kursk walitoa wito kwa amiri jeshi mkuu. Wapiganaji wa kikosi cha upelelezi cha kitengo cha ndege cha walinzi wa 106, hiyo brigedi ya 106 kwa sasa wanakomboa ardhi ya Urusi kutoka kwa wavamizi wakati wa mapumziko kati ya vita, wanampongeza rais wa Urusi. Na hiki kikosi cha anga, hivi vikosi vilikomboa makazi kadhaa kutoka kwa wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine na kuendelea na mashambulizi. Lakini hivyo ndivyo ambavyo vita vinavyoendelea huko kwenye uwanja wa vita, hasa huko Ulaya Mashariki, ambako sasa anayeendelea kupoteza ni Zelensky. Ndio maana umeona bwana Borrell, Joseph Borrell amesema kuwa vita vitaisha ndani ya siku 15 tu endapo watu wa magharibi wataacha kuisapoti Ukraine, kwa sababu hata waziri wa ulinzi wa Ukraine naye amesema kuwa Ukraine inaitegemea au inategemea misaada ya magharibi kwa 80%. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya siasa za dunia na migogoro inayoendelea duniani. Asanteni sana.